Ujenzi huu wa infrastructure umefikia asilimia 45 kama tulivyoelezea katika taarifa yetu, na ujenzi wa majengo umefikia asilimia 12. Tunaendelea kumuhimiza mkandarasi kuhakikisha kwamba malengo tuliyojiwekea, kwa maana ya kwamba utakapofikia mwisho wa mradi mkandarasi ametekeleza kazi zote, lakini kama ulivyotueleza katika briefing kwamba kazi hizi ziwe zimekamilika ikiwezekana itakapofika mwezi Mei.
Ambao mradi huu kama tulivyosema kule unajengwa kwa takriban bilioni 354. Kati ya pesa hizo bilioni 164 kwa ajili ya ujenzi wa njia ya kurukia ndege pamoja njia za maeneo la maegesho pamoja na njia za kuingilia uwanja ndege. 194 bilioni kwa ajili ya jengo la abiria. Uwanja huu utakuwa ni uwanja mkubwa. Uwanja huu utakuwa sawa sawa na uwanja wa Dar es Salaam ama uwanja wa Zanzibar. Uwanja huu wenyewe una urefu, utakuwa na urefu wa kilomita 3.6. Uwanja wa Dar es Salaam una urefu wa kilomita 3. Uwanja wa Zanzibar una urefu wa kilomita 3. Lakini kutokana na hali ya altitude ya hapa, uwanja huu utakuwa sawa sawa na uwanja wa Zanzibar, utakuwa sawa sawa na uwanja wa Dar es Salaam. Uwanja huu vile vile utakuwa na sifa pekee, utakuwa na vifaa vya kisasa vya kuongezea ndege. Kwanza kutakuwa na taa za AGL, pia kutakuwa na taa za Instrument Landing System. Instrument Landing System iko Dar es Salaam na Zanzibar tu. Hiyo inaruhusu ndege yako kutua masaa 24. Kama kuna mvua, kama kuna jua, kama kuna ukungu, ndege itaweza kutua hapa. Tofauti na viwanja vya ndege. Kwa vile runway hii ni mzuri, na uzuri wa runway hii inaweza kuchukua ndege mpaka sasa hivi Boeing Dreamliner 787. Lakini vile vile hata ndege kubwa ya Airbus I think A380 itaweza kutua. Bezi ya hii inaruhusu kutua. Tukitaka iweze kuendelea kutua, kwa mfano Airbus A380, lazima tuongeze shoulder kidogo, ambayo hiyo ni jambo dogo sana, lakini bezi yenyewe inaruhusu ndege hiyo kutua bila wasiwasi. Kwa upande wa majengo tumetoka pale, jengo lile litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria milioni 1.5 kwa mwaka. Tukenda kwenye control tower, wataalamu walikuwa wananiambia control tower ile itakuwa na urefu wa mita 56, sawa sawa na gorofa karibuni 16.3, tulikuwa tunapiga hesabu pale. Kwa vile uwanja huu utakuwa uwanja mzuri na uwanja wa kisasa. Niombe tu wanaopata fursa ya kusimamia mradi huu, tusukume sana mradi huu uweze kumalizika kwa wakati. Tumekubaliana kwamba mradi huu umalizike mwezi Mei mwaka 2025, hasa ule wa jengo. Runway itakuwa imemalizika, lakini jengo ikifika wakati huo uwe tayari umemalizika. Tunaamini tukijipanga na tukisimamia vizuri mradi huu utamalizika kwa wakati, kwa sababu hakuna shida hela. Fedha iko na utakuwa mkandarasi apige atoe certificate tuweze kumlipa. Najua kuna changamoto nyingi za mvua, sasa hivi kuna za mvua, pengine mkani kutakuwa na mvua, lakini nataka tutengeneze program yetu ambayo itatuwezesha kumaliza mradi huu kama tulivyosema.